Na mtazamaji, maskwota wa makazi ya Dupoto eneo la Embakasi Kusini wanamtaka Rais William Ruto kusikia kilio chao, wakidai hawajapokea fidia licha ya shilingi bilioni 2.7 kulipwa na shirika la reli la Kenya mnamo Disemba mwaka 2023 kwa mradi ya SGR. Wakazi hao wanadai fedha hizo zilipokelewa na wanasiasa mashuhuri na wadhamini wasio waaminifu, wakieleza wameishi Dupoto Darfur kwa zaidi ya miaka 30. Waliandamana hadi ofisi kadhaa ikiwa ni pamoja na Wizara ya Ardhi kudai fidia yao. Laban Shaban ana tathmini ya kina.
Wakililia haki zao, maskwota wa mpango wa makazi ya Dupoto walikusanyika katika mazingira ya mahakama ya Milimani, Nairobi, mikononi wakishika hati za umiliki wa ardhi waliogura mwaka 2023. Wametaka Rais William Ruto asikie kilio chao.
Ilifika mahali ya kuuza. Wakati tuliuza, interested party wakaingia, Kenya Railway wakaingia, wakachukua 50 acres. 50 acres wakalipa 2.75 billion Kenya money.
Wanataka uchunguzi wa upesi ufanywe kuwanasa wanasiasa wanaoshukiwa kunufaika na fidia kwa ajili ya ujenzi wa reli ya SGR Embakasi Kusini.
Kila mtu alifungua KCB account. Asubuhi, wiki moja, mwezi moja, hakuna kitu.
Sisi tulikuwa wasichana, saa hizi tumezeeka, bado tunangoja pesa na tujaipata.
Mnamo Jumanne waliandamana hadi katika taasisi kadhaa za serikali ikiwemo Wizara ya Ardhi.
The trustees must be arrested, prosecuted, and the money returned back to the squatters.
Wanachama hao wanataka benki ya KCB iwajibike ikirushiwa madai ya kuwezesha ufisadi.
The matters are back in court now. We will be ready to proceed.
Mnamo mwaka 2024 waliwasilisha kesi kotini kusitisha malipo yoyote zaidi kutoka kwa shirika la reli. Hata hivyo, baadaye waliondoa kesi hiyo. Wanasema gurudumu la haki linabingiria polepole kwa maskwota wa Dupoto Settlement Scheme. Wanaamini pia mazungumzo yanaweza kusaidia, na kama si hivyo wataweka kambi katika shoroba za mahakama hadi kilio chao kisikike. Laban Shaban, NTV, Jumba la Ardhi, Nairobi.